Ode.
Na
Maombi yako yote unamsubiri Yesu huyu.
yuko huyu anayevutwa na kamba
Anavutwa na kamba au ni wingu la Mungu tu linamchukua?
kwa umeona wingu hapo
Mimi nimeona kitambaa shingoni ni kama dali wametoboa.
Hivi chini amevaa sendo au ni
Si Yesu alivaa kurubasi.
Mimi kwa Yesu huyu hapana, sija karudi tena hapo. Hapo itakuwa amekusanya mafungu ya 10.
Si umeona amemshangilia chini pale?
Atakuwa amekusanya mafungu ya 10, amewadanganya watu huko, anajua akija kujua ukweli wataniua.
Ule ni mlango wa signboard umekatwa.
Kwani pale amewaga ndo anaondoka pale,
Ina maana pale ndo alikuwa anapaa anaondoka.
alafu anaambia nitarudi tena kuja kuwachukua.
Ila ametokea amepaia akiwa ndani.
Mimi siombi kama kuna niliwe kwa ajili ya huyo we. Huyo hata nikitaka kumtafuta tu nampata. Huyo hata waandishi wa habari wanaweza katuletea mahojiano yake, wakaenda mbinguni huko aliko wakamuhoji huyo Yesu.
Ina maana wakachukua ngazi wakapanda dalini wakaenda kumhoji.
Atakuwa ameenda kwa babake Yesu atongele.
Yaani kwa staili hata watu wasipookoka unajua kabisa kweli walokole wanaleta utata.
Hey, wanaona imani ni kama uenda wazimu fulani we. Yaani kabisa unaona mtu analikamba juu anavutwa, wanamshangilia na Mungu, Mungu, Mungu.
Sio kamba. Mbona amevaa shuka jeupe au amemfunga ni shuka shingoni?
Hiyo vyote si nilikamba lile.
Alafu alivumilia kuvutwa na lishuka lile mpaka ukapaya.
Unajua atakuja kufa watu watakufa vibaya. Kama sema sijui kufunga kwenye lile kanzu.
Mabega.
Akaogopa Yesu, akaogopa kufa kumfunga.